Yetu inaanzia chumbani, kuna mama yuko hapa, lakini ghafla kuna binti mrembo anaingia hapa, anamuuliza wewe umefikaje humu chumbani wakati hiki ni chumba cha mimi na dada yako? Akasema hapana shemeji, unajua mimi nahitaji leo nitumie choo cha huko ndani. Akasema choo cha public sikipo? Akasema no, unajua kile kule sijakizoea, please naomba niingie mshemeji. Akasema hapana. Akasema kwa hiyo nitoke niende nje? Akasema ndio, lakini ile anamuaga Mungu wangu, vazi alilolivaa ni hatari kweli kweli. Lakini ilikuwaje hadi wamefika hapa? Siku moja mwamba alikuwa hapa, mke wake anakuja hapa, anaitwa Anita, anasema sikia, nimezifuma hizi hapa kondomu, alafu niambie wewe unanisaliti au vipi? Maana kila siku huwa unanizungusha unasema haunisaliti, lakini je, unaona uthibitisho ambao nimekupatia? Akasema hapana, unajua hizi kondomu mimi nilipewa hospitali kwa sababu tulienda kupima, kwa hivyo nikapewa hizi nirudi nazo nyumbani. Sijawahi kukusaliti mke wangu hata siku moja. Akasema sawa, ina maana unajifanya mjanja eh? Kila siku unanisaliti. Akasema mimi sikusaliti, hizi kondomu nimepewa hospitali na lipo box nzima pale ndani, nenda kalitazame. Akasema sawa, siku nikigundua ya kwamba unisaliti utakoma. Leo mcheze huko hapa anaongea na mfanyakazi wake, anaambia kiukweli nakujali sana, na kutokana na kazi ambayo umeifanya nitakupatia zawadi. Dada aliposikia zawadi akapiga makofi hapa, akasema nimesikia kila kitu, kwa hivyo hapa mtaani kote una wanawake, si ndio? Hebu niambie una wanawake wangapi hapa mitaani? Maana kila siku unatoa zawadi. Akasema jamani, huyu ni mfanyakazi wangu. Akasema no, mfanyakazi kitu gani? Akasema huyu ni mfanyakazi wangu, yuko pale ofisini, lakini anajitahidi sana, ndio maana nataka nimpatie zawadi. Akasema sawa, wewe ni muongo, hakuna cha mfanyakazi wala cha nini, nilichogundua wewe ni malaya mkubwa. Akamwambia mbona unaenda mbali mke wangu, hebu subiri basi, chukua simu hii hapa utazame hii namba, au ikiwezekana mpigie kwa simu yako uone kama huyo ni mwanamke au ni mtu ambaye yuko pale ofisini. Dada kaumbuka alipogundua ya kwamba ile namba sio ya malaya, lakini mchezi akakasirika akaondoka. Dada ikabidi amwombe msamaha hapa. Dada na wivu sana, leo siku ni huu hapa. Anaona mchizi amelala hapa Devi, akasimama taratibu. Pembeni kuna simu pale ya Devi, anataka kwenda kukagua, lakini kwanza akapitisha macho hapa kuangalia, je, amelala au vipi? Baadaye akachukua ile simu alafu akatoa loki kupitia sura yake. Dada Anita ana wivu kweli kweli, lakini anachokitafuta atakipata. Kaenda kutafuta namba zote katika ile simu ya mume wake, lakini hamna kitu kibaya ambacho amekukuta hapa. Akasema oh, mjanja umefuta eh. Basi sawa, nitakukamata siku nyingine. Anakuja taratibu kulala, lakini kumbe mchizi alikuwa macho kabisa. Anatazama tu jinsi ambavyo mke wake hamwamini. Leo ni usiku, mwamba karudi mapema tu saa 2, lakini dada kaenda kuloki milango yote. Chizi anafika hapa, anagonga mlango, anasema we rudi, nenda kwa huyo malaya wako mara moja. Akasema jamani, malaya kitu gani? Nimerudi hapa nyumbani saa 2 saizi nimetoka ofisini. Akasema ofisi kitu gani? Mimi najua wao wametoka kwa mwanamke mwingine, kwa hivyo nenda huko huko, siwezi nikafungua mlango. Akasema mke wangu, hebu acha masiala please, naomba unifungulie mlango. Akasema sio masiala, siwezi nikakufungulia mlango, umenisaliti, kwa hivyo nenda kwa huyo mwanamke. Bwana, kama unaoa mwanamke kama huyu anayekurupuka, ndugu yangu, kazi unayo kabisa. Lakini leo akamwita rafiki yake hapa, akaambia rafiki yangu, kuna kitu nahitaji unisaidie, tena muhimu sana. Akasema we, kitu gani? Akasema nahitaji umpime mume wangu kama ni msaliti au la. Akasema we Anita, unamaanisha nini? Akasema namaanisha kwamba nahitaji umdatishe mume wangu. Akasema we Anita, hebu acha masiala, mimi nawe ni marafiki, inawezekana vipi nikaenda kumtega shemeji yangu alafu eti tuingie katika penzi? Je, yeye ana hisia? Tukijikuta tumeingia penzini iweje? Akasema hapana, mimi ninachohitaji ni wewe tu confirm ya kwamba yeye ni msaliti au vipi. Bwana, hii ni ngumu. Ndio siku hii asubuhi yake Anita akaingia hapa maskini. Alipoingia akamsalimia shemeji kimahaba, kajitawala kweli kweli. Asema shemeji, leo nimekuja kwa ajili yako, najua rafiki yangu hayupo. Alafu hebu niambie. Mchizi akasema sawa, ngoja nikakuletea kinywaji. Akasema no, ninaenda mimi mwenyewe kuchukua kinywaji. Bwana, huu mwendo wa huyu dada Lydia ni hatari kweli kweli. Anarudi hapa anasema oh, basi kwanza ngoja nibadilishe station. Shemu anaangalia hapa Devi, zigo kweli kweli. Lydia akatumwa kwa ajili ya kumtega hapa bibie. Bwana, hii Ni hatari sana na huu sio mtego kabisa katika mapenzi. Baadaye kakaa hapa Shem naye ikabidi aweke mkono katika paja. Mwamba bibi akawa anamshika katika maziwa hapa, anasema Shem akasema, ah, no, unajua shemeji, naomba niingie ndani kwanza mara moja. Ikabidi aingie ndani. Ndio siku ile ambayo bibi alipoingia katika chumba chake, alipofika mwamba akamuuliza amefuata nini? Dada akasema nahitaji kwenda uani kidogo bafuni. Akasema ah, choo cha public kipo, hiki hapa ni chumba cha rafiki yako. Akasema hapana jamani, mimi nahitaji niingie hapa, alafu wewe unaniangalia. Mwisho wa siku mwamba alipokaza, dada akatoka bwana, lakini kamdatisha kweli kweli. Leo ni siku nyingine ofisini, dada amemfata kule kule kazini. Bwana mchizi amefika hapa, anamuuliza sikutarajia kufika hapa, je, umefuata kitu gani? Akasema nimekuja tu kusalimia mara moja, alafu naenda kazini kwangu shemeji. Akamwambia sawa, basi keti hapo chini tuweze kupiga stori kidogo. Akaketi hapa, wakawa naongea, lakini kidogo akanyanyuka akasema, shemeji, hebu hii chaja hapa chini, je, inafanya kazi? Hilo vazi alilolivaa ni hatari. Mwamba anatazama maskini. Bwana mtihani. Ikabidi amwambie simama tu, hiyo inafanya kazi. Dada aliposimama akamwambia, sikia, naenda kwenye kikao hapa, please tuonane baadaye. We bwana, huu ni mtego. Lakini leo anapigiwa simu hapa, anaambia samani, naomba ufike katika hoteli namba fulani uje, kuna mazungumzo ya biashara kidogo. Mchizi ni mfanya biashara, akamwambia haina shida, ninafika hapo. Akaingia katika hoteli hii hapa, lakini hoteli ipo kimya. Anamupigia yule ambaye alikuwa anampigia, lakini ghafla anakuja shemeji hapa. Vazi alilolivaa ni hatari kweli kweli. Anasema we, kumbe ni wewe, hebu niambie hapa unafanya nini na umefuata kitu gani? Dada naambia sikiza nikwambie shemeji, unajua mimi hapa nimekuja kwa ajili yako. Akasema ah, no, hebu acha masiala. Akasema sio masiala shemeji, unajua mimi kiukweli nimekutamani sana na ninahitaji usiku huu tutumie kuwa hapa pamoja. Akasema we, ina maana mimi nitembee na wewe hali ya kuwa wewe ni rafiki wa mke wangu? Akasema jamani, urafiki uko mbali, kumbuka mimi ninakupenda, please naomba basi tufanye. Sijui kama umefanya, lakini ajabu leo gari inafika hapa, ni majira ya jioni, anarudi na yule bibie. Sijui kama mchizi kamwacha salama huyu dada, ni hatari. Ikabidi waingie ndani hapa, alafu wameingia bila hata kumsalimu pale bibie. Wakaja hapa wako bize kweli kweli na TV, wanapiga stori kama wapenzi tayari. Dada Anita anafika, anashangaa kuna watu wako karibu sana, alafu anapiga stori wanacheka kama hivi. Akawa anajiuliza maswali mengi sana ya kwamba mume wangu tayari ameshashawishika nini. Akapata hasira, ikabidi aondoke tu. Baadaye akamfuata jikoni akamwambia, hebu niambie, je, mume wangu umetembea naye? Akasema hapana, ameendelea kuwa na msimamo. Akasema we, ina maana kweli hamjatembea? Akasema ndiyo, hatujatembea hata siku moja. Lakini kidogo Devi anafika hapa, asema sikia, nahitaji nitoke hapa kidogo na Lydia, twende tukafanya matembezi kidogo, na ikiwezekana tununue vitu vya ndani. Dada nauliza kwa nini usiende na mimi? Akasema no, mimi nahitaji nitoke tu na Lydia. We dada, imemuuma sana hii. Mume wake ameanza kuwa na ukaribu sana na Lydia. Lakini leo kitandani Anita anafika hapa, anashangaa kuona mme wake amelala na yule bibi ya Lydia. Namuuliza, we, huyu malaya amefuata nini katika kitanda? Akasema a, usije ukamuita malaya hata siku moja, huyu hapa ni mke wangu kabisa. Wewe si uliniruhusu ili mradi niwe naye, sasa unakasirika nini? Ulimruhusu mwenyewe aweze kunishawishi. Akasema mimi sijamshawishi muweze kutembea. Akasema ulifanya, na tena alikuwa ananivulia nguo kabisa ili mradi nimuone. Akasema wewe pumbavu, toka hapo, kwa nini unalala na mke wangu? Bwana mcheza akamtoa bibie, akamwambia ninalala na huyu mwanamke kwa sababu ndio chaguo langu. Baadaye akamfuata akasema kwa nini umelala na mume wangu? Akasema kwa sababu wewe ni mpumbavu, haiwezekani ukaniruhusu niende kumdatisha mume wako. Akasema ina maana kukuruhusu kwenda kumpima ndio tatizo? Akasema ndiyo tatizo. Kwa nini unaniruhusu niende kuchezea hisia zangu? Mimi nimejikuta nimependana naye. Bwana anataka kumpiga dada akakamata mkono hapa, akasema huwezi ukanipiga kwa sababu mimi na mume wako tumeshapendana na hutanifanya kitu chochote. Akafunga geti. Bwana bibi Anita ameumia sana hii. Leo anafika hapa Anakutana na mme wake, anamuuliza ina maana umeamua kunisaliti kabisa? Akasema mimi sijakusaliti, ila nimeamua tu ni chaguo ambalo wewe ndio umelipenda, kwa sababu haiwezekani kama mwanamke ambaye unajitambua eti kumwambia rafiki yako aweze kunishawishi kuweza kutembea na mimi. Kwa hiyo mimi nimeamua kumpenda na tunapendana, na kifupi kuanzia sasa nitamfanya yeye kuwa mke wangu na wewe utabaki tu humu ndani. Dada imemuuma ikabidi aliye na kuingia ndani. Baadaye huko jikoni hapa anajitahidi kupika, lakini maskini mawazo yako mbali sana. Anawaza ujinga ambao ameufanya. Kiukweli kosa ni lake kumshawishi rafiki yake aende kumshawishi mume wake. Huwezi ukachezea hisia za mtu bwana, lakini mwisho wa siku maumivu yanarudi kwa upande wake. Bwana, hii ni hatari sana. Leo akaona bora tu aje kuomba msamaha, akisema mume wangu, naomba unisamehe sana, kiukweli nilikosea, naomba unisamehe kwa yote ambayo nimefanya. Ni kweli nilimtuma rafiki yangu aweze kupima, lakini sikutegemea kama kile kipimo kingeweza kunipatia maumivu kama haya. Najua nilikuwa na wivu kupita kiasi, na kuwa huo wivu na ndio maana umenifanya niweze kupima katika misingi hiyo. Please, naomba sana unisamehe mume wangu, sitarudia tena kufanya kosa la namna hiyo. Lakini mchizi kakataa kumwelewa, akasimama na kuondoka kabisa. Lakini leo ajabu, Lydia anafika hapa, Anita anamuuliza umefuata nini? Akasema nimekuja hapa kulea mimba. Akasema unasemaje? Kwa nini umekuja kuishi katika nyumba ya mume wangu? Naomba ondoke. Akasema siwezi nikaondoka kwa sababu mimi na mume wako tayari tuna ujauzito hapa. Kwa hivyo nimekuja hapa kwa ajili ya kulea tumbo, siwezi nikatoka kuelekea sehemu yoyote ile na hauna cha kunifanya. Dada anasema toka. Akasema siwezi nikatoka, labda aweze kunifukuza mume wako. Bwana mchizi anafika hapa, anaambia sikia, unajua huyu hapa ni mpenzi wangu, nilitembea naye na kwa bahati nzuri amepata ujauzito, na huu ujauzito siwezi nikaruhusu eti akaenda kulea sehemu nyingine. Nitaulea huu ujauzito hapa hapa nyumbani kwangu, tena katika kile chumba changu. Hello Lydia, beba vitu vyako, nenda katika chumba changu kakae pale, tena jitawale kabisa. We bwana, huu ni moto. Mume wake wa ndoa kamwingiza rafiki yake tena katika chumba chake. Dada amekuja hapa kukagua makabati, bibie yuko katika chumba kajitawala kabisa. Anaambia niliweka vitu vyangu hapa, mbona vipi? Akasema nimevitoa, nimeviweka huko katika chumba kingine ambacho wewe utaenda kulala. Hiki chumba nitalala mimi na mume wangu, ili mradi tuweze kulea hii mimba yetu ya mtoto mzuri kabisa ambao utakaomzaa. Akasema we, ina maana una akili timamu, hauoni haita aibu kile ambacho nakisema? Rafiki yangu kabisa umeamua kunisaliti. Akasema labda mwenye akili mbovu ni wewe ambaye ulikuwa unachezea hisia zangu, lakini mwisho wa siku mimi na mume wako tumependana, kwa hivyo utatufanya nini sasa? Acha tuendelee kuishi. We bwana, ni ngumu. Leo dada yuko hapa bibi Lydia akaja akabadilisha station hapa, akabidi amuulize, we mbona mimi niko hapa natazama? Akasema mimba yangu inahitaji kutazama kitu kingine ambacho kile ambacho wewe unakiangalia. Wa dada akasimama, mwisho siku akawa anamsukumiza hapa, ugomvi unazuka kati yao kisa tu rimoti. Mchizi Devi anafika, ikabidi amtoe bibie, akamwambia we, mbona unamweka mia hapa mke wangu? Ina maana unahitaji kumdula au? Kumbuka huyu ni mjamzito. Akasema no, amenikuta hapa akanibadilishia TV. Akasema hakuna cha kubadilisha kitu, huyu ataangalia kile kitu ambacho mimba inahitaji. Kwa hivyo usije ukaona mpiga hata siku moja, hii nyumba itakushinda, naweza nikakufukuza mara moja. Mume ni wake, ndoa ni yake, nyumba wametafuta na mume wake, lakini tayari imeanza kuwa moto. Leo dada Lydia yuko jikoni hapa anapika pika. Anita anafika, anaambia we, mbona nilikuwa nimeshaandaa pishi kwa ajili ya mume wangu? Akasema hapana, mchumba wangu leo anahitaji kitu kingine. Akamuuliza ona kichaa, ina maana mimi nampikia mume wangu alafu nakuja kubadilisha ndio nini? Akasema we, mume wangu nampikia chakula ambacho mimi nakihitaji. Dada akaepua kile chakula alafu akaenda kubandika cha kwake jikoni. Lydia naye akachukua kile chakula akaenda kamwaga. Bwana, vita inayotokea hapa ni vita ya tatu ya dunia, ni ugomvi kweli kweli kati ya mtu na rafiki yake. Baadaye Devi amefika hapa, asema pole sana kwa yote ambayo tokea. Asema kaniumiza tumboni, sije mtoto yuko salama. Akasema yuko salama mke wangu, hata usijali, akija nitamsema sana. Kidogo anafika hapa, Alipofika akasema, bebi, hebu kwanza ngoja nikaonane na huyu kichaa. Akasema, sikia, mke wangu ni mjamzito, jinsi ambavyo naendelea kumtesa, kama ile mimba itaharibika, nakwambia humu ndani hautakaa, lazima nitakufukuza uende huko ambako utaenda kuishi, umenielewa? We, ngumu sana. Dada Lydia anaangalia pembeni pale, mchizi anatoa onyo, hii ni mara ya mwisho, ukirudia tena hii nyumba utahama na ndoa yenyewe imeshakufa tangia zamani. Dada kaja hapa analia kweli kweli, maskini afanye kitu gani? Ndoa ndiyo imekuwa ndoano kama hivyo. Kwa sasa amekuwa kama dada wa kazi. Usiku yupo katika chumba chake, anasikia milio ya watu wanafanya mapenzi, maskini. Watu wenyewe ni rafiki yake na mume wake, ikabidi aende kugonga kwa sababu naye tayari ana hisia amezipata. Alipogonga akasema, jamani, nakuomba mume wangu. Akasema nije kufanya nini? Akasema, na mimi nina hisia, please, kama inawezekana leo uje kwangu. Akasema hapana, siwezi nikaja kwako. Akasema kwa nini? Kwa nini usije kwangu walau na mimi nipate tendo la ndoa? Akasema siwezi kwa sababu kuna mwanamke hapa ananilizisha, si unasikia jinsi ambavyo tunaendelea? We, hey. Bwana, hiyo usiombe ikutokee. Dada karudi hapa, baada anasikia miguno ya sauti watu wanafanya mapenzi, maskini. Zile sauti hataki kuzisikia, ikabidi ajifunike tu katika masikio walau asisikie sauti za watu wanafanya mapenzi. Asubuhi wako hapa mama Kijacho Lydia na mchizi hapa wanakula mambo yao. Dada akawatazama maskini, wenyewe hana hata habari, wanaendelea kufurahi kabisa na kula popcorn ambazo zimeandaliwa hapa. Bwana, haya maumivu ni hatari kweli kweli. Lakini Anita kayataka mwenyewe, kaingia ndani hapa, kaona haya maisha siwezi nikavumilia tena. Ni kweli ilikuwa ni ndoa yangu, huyu ni mume wangu, kosa nimekosea ndiyo, lakini ameshindwa kunisamehe, bora niondoke. Anaangalia chumba chake ambacho alikuwa anaishi, kiukweli moyo unamuuma sana, lakini atafanyaje? Hamna namna nyingine zaidi ya kuondoka na kumwacha rafiki yake atawale nyumba hii. Bwana, haya maamuzi ni hatari sana. Akafika hapa mchizi ajali kabisa, aambia mme wangu, ni kweli nilikosea na kiukweli nimefanya mengi kwa ajili yako, lakini nimeshindwa kuvumilia kukuona ukiendelea kufanya haya yote na rafiki yangu. Mimi kuanzia sasa naomba niondoke tu, niwaache ili mradi muweze kupata uhuru. Ikabidi aondoke, lakini wakati anaondoka mchizi akamkamata mkono hapa, akamwambia sikia, wewe bado ni mke wangu na milele utaendelea kuwa mke wangu. Haya ambayo tulikuwa tunayafanya yalikuwa ni maigizo tu, ili mradi kuweza kutengeneza akili yako. Dada Lydia anakuja hapa anasema ni kweli, hata hii mimba mimi sina mimba kabisa, kuna kitu niliweka tu humu tumboni ili mradi kuweza kujenga akili yako. Asema we jamani, nini kinaendelea hapa? Mbona sielewi, kuna nini ambacho kimefanyika? Anaambia sikia, Lydia aliniambia mambo yako yote ambayo ulikuwa unayafanya, ulimtuma aje kunishawishi kingono ili mradi uweze kunipima. Kumbuka mimi ninakupenda wewe, hakuna mwanamke ambaye anaweza akanipima eti nikatembea naye, kwa sababu nilikuchagua wewe uwe mke wangu na milele utaendelea kuwa hivyo. Kwa hivyo sijawahi kufanya tendo la ndoa hata siku moja na Lydia, lakini tulipanga mimi na Lydia tuweze kukufanyia michezo tu ili mradi uweze kupata maumivu, hatimaye uweze kujifunza. Kwa hivyo sikiliza nikwambie, wewe ni mwanamke wangu na milele utabaki kuwa mke wangu, na hakuna mwanamke mwingine eti anayeweza kunishawishi. Hebu njoo basi ukae katika miguu. Dada anasema kuanzia sasa naona umejifunza. Akasema we, sitarudia tena kufanya hiko ambacho nimekifanya, na usije ukamshawishi tena mme wangu, umeelewa? Bwana, movie yetu tunaikamilisha hapa, lakini mwisho wa movie hii basi na imani kuna vitu vingi sana utakuwa umejifunza. Lakini jambo la kwanza kabisa, hebu tusiwe na wivu kupita kiasi. Ni kweli mtu ambaye unampenda lazima umuone wivu hasa kujua anafanya nini, yuko wapi, lakini je, yupo katika mazingira salama? Ni vitu ambavyo vya msingi kufahamu kwa mtu ambaye unampenda, lakini wivu ukipita kiasi huwa inatengeneza hasira, na wivu unapotengeneza hasira, hasira huwa zinaongeza mihemko, na hii mihemko ndipo itakayokufanya uweze kufanya maamuzi ya ajabu ambayo hukuwahi kuyatarajia kufanya hata siku moja. Na ndio hiki ambacho kimetokea kwa dada Anita. Hasira na wivu zikamfanya amwambie rafiki yake aende kumtega mume wake, jambo ambalo limekuwa ni hatari kweli kweli. Lakini somo la pili, Tujifunze kuwaamini wapenzi wetu pindi ambapo tunakuwa nao pamoja. Unajua, unapokuwa na imani kwa mpenzi wako kwamba huyu ni mme wangu, huyu ni mke wangu, na popote ambapo alipo hataweza kunisaliti, basi ni kitu kizuri sana ambacho kinajenga upendo kati yenu. Lakini kama utaendelea kuwa na mtu ambaye unaishi kwa wasiwasi naye juu yake kila siku, ni kitu ambacho kinaweza kikaharibu ndoa yako kabisa kabisa, na mambo mengine mabaya yakakufuata. Lakini je, wewe ambaye umetazama movie hii umejifunza kitu gani? Weka comment yako hapo chini, kisha subscribe. Tukutane katika movie ijayo.